Tanzania ni nchi inayopatikana Afrika ya Mashariki. Kihistoria, Tanzania ni muungano wa nchi mbili, yani Zanzibar na Tanganyika. Pia kihistoria, Tanzania imewahi kutawaliwa na Ujerumani, na baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Tanzania ilikuwa chini ya Uingereza. Nchi hii imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya asili kama milima, mito, maziwa na mabonde, pamoja na mandhari nzuri na tamaduni za watu wake, vitu ambavyo vimekuwa ni vivutio vikubwa sana vya watalii wa ndani na nje ya Tanzania. Leo nakuletea makala fupi sana inayohusu mto wa Momba, mto unaopatikana kusini mwa Tanzania, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mlowo. Mto huu ni maarufu sana kutokana na kuwa na mamba wengi sana, hasa kipindi cha masika. Lakini cha ajabu, mto huu ni tegemeo pekee la maji kwa wakazi wa vijiji vinavyopatikana pembezoni mwa mto huu. Karibu tuungane sote. Wakazi na wenyeji wa makabila eneo hili ni Wawanda na Wanyamwanga, na miji mashuhuri katika eneo hili ni Kilimatun na Kamsamba. Shughuli kubwa ya kiuchumi katika eneo hili ni kilimo cha mpunga. Licha ya kilimo cha mpunga kutegemea mvua za msimu, lakini ubora wa mpunga unaopatikana katika eneo hili umekuwa ni wa thamani ya juu kuliko mipunga yote inayopatikana katika masoko ya vyakula Afrika Mashariki.
Na huo mji uko mbali eh? Kwa miguu. Kwa miguu dakika 10. Na inabidi uende kwa miguu.
Pia wakazi wa eneo hili hujishughulisha na shughuli za biashara, lakini kitovu na nguzo kubwa ya biashara baina ya hii miji miwili, yani Kilimatun na Kamsamba, ni daraja maarufu kwa jina la Teptep.
Mwangu daraja linaitwaje? Linaitwaje daraja?
Tazama daraja hili, daraja la kamba lenye takriban umri wa miaka 100 tangu lijengwe mpaka leo hii inatumiwa kama nguzo kubwa ya biashara na kiunganishi baina ya miji hii miwili.
Daraja moja matata sana mzee. Daraja lina miaka 100 toka enzi za mkoloni. Mzee. Noma sana. Kama unavyoona watu wanavuka na mizigo.
Daraja hili inasemekana lilijengwa na wamishonari wa Kijerumani, lakini cha ajabu daraja hili mpaka leo hii limekuwa ni kiunganishi kikubwa na nguzo ya kibiashara kati ya hii miji miwili.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, wakati mimi na wewe tunababaika tutavukaje katika daraja hili la kamba, tazama wakazi na wenyeji wa eneo hili wakivuka kwa pikipiki na baiskeli kwa ustadi wa hali ya juu, wakiwa wamebeba mizigo iliyoshehena kwelikweli.
Noma sana. Ukifika hapo mbele lazima tasanda, maana maji mengi.
Hakika kila mtu na kwao,
Ni nini?
ni ustadi wa hali ya juu sana. Hii ndio Tanzania. Tanzania, nchi iliyobarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kihistoria. Kwa leo naomba niishie hapo. Natumaini umeenjoy na umefurahia kuona daraja hili. Kwa heri, ni msimulizi wako Shukrani Mwaijumba. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania milele na milele. Amen.